Inakuwaje Bongo Tanzania, karibu tena kwenye channel yako pendwa ya African TV. Tafadhali kabla ya yote hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha inatokea kengele ibonyeze. E bwana, leo nakuletea mastori ambayo yanamuhusu Harmonize, Konde Boy na Diamond Platnumz aka Simba na bwana mdogo Dogo Janja. E bwana, kama tunavyojua siku mbili tatu zilizopita nyuma, Dogo Janja bwana aliposti kwenye Instagram yake picha ikimuonyesha yupo airport na kuandika maneno yafuatayo kwamba afurahishwi kuwa Tanzania, ajivunii kuwa Mtanzania. Hii ni kutokana na kwamba Dogo Janja alielezea kwamba alitoka South Africa. Kule South Africa kipindi anatoka kuja Tanzania airport alilazimishwa kwenda kupima virusi vya Corona. E bwana, Dogo Janja alipima virusi vya Corona na kuonekana hana virusi vya Corona. Ilimchukua muda kufika Tanzania. Baada ya kutoka South Africa kufika Tanzania alihitajika tena pia kupima virusi vya Corona. E bwana, Dogo Janja hapo aligoma kabisa kupima virusi vya Corona na kuonyesha ripoti ya South Africa kwamba kule alipima virusi vya Corona hana, ni kwamba tu ni kupotezeana muda na kwamba haisaidii chochote, ni kutokana na kwamba alipimwa virusi vya Corona South Africa. E bwana, hiyo ilizua sana mijadala kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba Dogo Janja alikata tamaa na nchi ya Tanzania kutokana na kwamba alilazimishwa kupima virusi vya Corona wakati South Africa alipimwa ikaonekana hana, na Tanzania walimlazimisha kupima virusi vya Corona wakati ripoti ya South Africa inaonyesha kwamba hana. Ni moja kwa moja pia alidhani virusi vya Corona akipima Tanzania pia huenda akawa hana, lakini waliamua kumpima kutokana na kwamba kufuata maelekezo ya serikali jinsi inavyotaka. E bwana, kama tunavyoona jana Diamond Platnumz na Harmonize walitua Bongo. Diamond Platnumz yeye alikuwa South Africa na kati mzee mzima Harmonize alikuwa nchini Nigeria. E bwana, kama tunavyoona alipofika Harmonize nchini Tanzania alipima virusi vya Corona na kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram majibu kwamba yakimuonyesha kwamba hana virusi vya Corona na kumpiga Dogo Janja kijembe, tunaweza tukasema ni kijembe cha moja kwa moja, na kumwambia kwa nini usipimwe, ukifika tu lazima upimwe. Inaonyesha kwamba Dogo Janja kile kijembe kilikuwa kinamhusu yeye. E bwana, hata mzee mzima Naseeb Diamond Platnumz alivyotoka South Africa jana, naye pia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti kikaratasi kikionyesha kwamba amepima virusi vya Corona na kuonekana hana virusi vya Corona. E bwana, Dogo Janja alizua sana mitazamo tofauti ya watu kutokana na kile alichosema kwamba ajivunii kuwa Mtanzania, na Harmonize naye akamjibu na kumwambia kwamba lazima upime, kwani we ni nani? Lazima upime, lazima upime, we kama umetoka nchi nyingine na kuingia Tanzania lazima upime virusi vya Corona. E bwana, mzee mzima Diamond Platnumz pia alionyesha hivyo kuwa kwamba na yeye amepima virusi vya Corona. E bwana, endelea kusikiliza matangazo yanokuja kwenye chaneli yako pendwa ya African TV. Endelea kucomment na kusubscribe ili kuendelea kutupata sana. E bwana, funzo alilojifunza Dogo Janja ni kwamba unatakiwa utii masharti bila shuruti, utii kile unachoambiwa, usijifanye mjuaji mjuaji kama jamaa yeye alivyokuwa hataki kupima virusi vya Corona. E bwana, ameonyeshwa na kaka zake kuwa ni lazima utii sheria bila shuruti, maana Diamond Platnumz naye alipima akashare kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba yupo fresh, ana virusi vya Corona wala nini. Na Harmonize pia naye alipima na kuonyesha kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba amepima virusi vya Corona na hana pia. Endelea kucomment na kusubscribe, endelea kulike. E bwana, asante kwa kuni.